We. Hello viewers, this is the building. Hii ndio nyumba ambayo bibi yetu anaishi. Unaweza kuona madirisha yamepachikwa kama milango fulani hivi. Kwa hiyo tunataka tujaribu. Unaweza kuona hata kule juu. Umeona kule juu kulivyo wazi eh? Kwa hiyo tunataka tufanye mabadiliko kidogo, tuone tunaweza kufanyeje. Yeah. So na huku ndo nyuma ambako kumefumuka, pako wazi. Kwa hiyo tunatakiwa tupazibe hapa, tupandishe ukuta hapa vizuri sana. Nafikiri huu mti umezuia tu kidogo, umezuia. Unaweza kuona, unaona huko juu kulivyo wazi, maanake mpaka huku chini kote, mpaka chini kabisa huku kupo wazi. Kwa hiyo hapa ni kwamba wameziba tu na mabati fulani hivi, at least kuonekane kumezibwa, lakini nyumba imebomoka, imefumuka yote, na madirisha ndo kama hivyo. Unaona madirisha yapo kama ilikuwa milango fulani hivi, lakini ni namna ambavyo ilikuwa imejengwa. Hilo ndo dirisha na hapo ndo pa kupitishia hewa. So tunaona bora tujaribu kumsaidia kidogo, ili tuweke hili jengo likae katika walau muonekano fulani. Hatuwezi kubomoa kwamba tukaanza kujenga upya, lakini tutaangalia marekebisho ambayo yanatakiwa ya haraka, walau hata akiingia ndani huko kuwe salama. Kwa mfano sasa hapa hata nyoka anaweza akateleza akaingia humo ndani, kenge anaweza akateleza akaingia humo ndani. Unaona hapo juu pote pako wazi, lakini at least huku juu kidogo pale pamezibwa kule, lakini upande wa huku wa pili kote kuko wazi hivi hivi kule juu. So tunatakiwa tuangalie namna ya kumsaidia huyu bibi. Hana mtoto. Huyu bibi alikuwa na mtoto mmoja tu wa kiume, lakini alifariki na hivi yuko peke yake. Sasa naona hii tofali alijikongoja kaziweka hapa, lakini ameshindwa kuendelea. Na hiki hapa ndo choo chake hiki. Hiki ndo choo chake. Sasa imagine anatoka usiku huko ndani anakuja huku nje kwa ajili ya kujisaidia. Choo ndo hiki hapa jamani, hivi ndo vyoo vyetu vya zamani vile. So Kadala Team, kama umejisikia tu kusapoti, basi unaweza ukaona hiki ndo choo na kimefumuka. Choo hiki yani kimefumuka kabisa, unaona? Sasa sijui anapitaje hapa, kimefumuka, lakini ile pale ndo shimo la choo. Sijui anapitaje kuweza kujisaidia mahali hapa. Alafu hili huku ndo bafu. Unaweza kuona hili huku ndo bafu, hiki huku ndo choo. Ni very risky, very risky, ni hatari mno. Kwa hiyo mimi huwa napita hapa ninavyoenda kazini. Hii ndo njia yangu, naenda kazini kila siku. Na ule pale pembeni, ile jengo linang'aa pale, ule pale ni msikiti. Kwa hiyo kila ninavyopita nikiangalia haya mazingira, nasikia moyoni kunapiga kelele sana. Kila nikipita naangalia mazingira, moyoni kunapiga kelele sana. Kwa hiyo sasa nikaona tu ngoja niamue kufanya jambo. Kwa hiyo nataka tujaribu kukarabati hili jengo, walau ukuta kwanza, alafu tutaangalia baadaye namna ya kufanya huko juu kama tutaweza kuezua. Mungu akitupa nguvu, mkitusapoti Kadala Team, mkitusapoti tutaezua hili jengo, tutamwezekea. Tunaomba tusaidiane jamani. Unajua kuna baraka katika kutoa eh. Hebu tumsaidie huyu bibi at least akae mazingira ambayo yanavutia. Hii ndo surprise ambayo nimewaletea leo. Kwa hiyo tupo kwenye jamii, tunatakiwa tuwasaidie watu. Unajua mzazi sio lazima yule aliyekuzaa, na kumsaidia mtu sio lazima yule unayemjua. Mimi pia huyu bibi simjui, nimemuona tu juzi, lakini hapa huwa anapita kila siku. Njia yangu hii hapo, hii barabara unaiona hiyo, ndo naendaga kazini. Kwa hiyo nikitoka huku lazima nitaiona hii nyumba, nitaona hili jengo. Kwa hiyo nilikuwa naomba tusaidiane, tumsaidie huyu bibi Tufanye kitu kidogo, una shilingi 2000, 3000, 5000, wewe tuma kwenye namba yangu 0752 73 42 10. Tuma kwenye hiyo ili kwamba tuweze kumsaidia huyu bibi. Kama tutafanikiwa, tutamwezulia pia, tutaiezeka kabisa upya. Mimi yangu ni hayo tu kwa leo. Ninaomba tusaidiane, tumsaidie huyu bibi. Nafikiri umeshaona choo chake. Hicho ndo choo hicho. Sasa niambie hapo chooni na miti kama hii, hata akiingia nyoka hapo, usalama wake uko wapi? Naye ni bibi, hawezi hata kukimbia. Kwa hiyo tusaidiane jamani, tusaidiane. Mimi nawaomba sana, nawapenda sana. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Kama wewe ni kampuni, kama wewe ni shirika, kama wewe una biashara yako, tunaomba mchango wako tu kwa chochote kile utakachojaliwa, basi tutumie kwenye 0752734210. Tutafanya renovation hapa vizuri na baadaye tutaileta hapa tumefikia wapi au tumekamilishaje tulichopata na tutakachoweza kukifanya. Sawa jamani, lakini mimi nitaanza leo, nimeshaweka fundi tayari. Fundi anajiandaa kuanza kazi, na wewe naomba pia unisupport. Ili jengo ni kubwa, kulikarabati ni kubwa. Kwa hiyo nikipata support yenu nitashukuru, ili kwamba sisi tufanye kitu walau kenye muonekano mzuri. Kila laheri, Mungu awabariki pale mtakapotoa.